Wewe ulishawahi kukosa pambano labda kwa sababu ya issue ya kiafya yoyote?
Sijawahi kosa kupima afya.
Ulishawahi kukosa ni pambano kwamba bwana wewe afya yako haiko sawa?
Sijawahi kukosa kupima afya na sijawahi kukosa pambano kwa sababu kila nikipima afya yangu, afya yangu inaruhusu kucheza pambano. Ya, na nilishawahi kwenda kuskani mpaka kichwa, ubongo. Yaani niliwahi kufanya skani Muhimbili. Yaani kwa Mandonga anapigana, anapigwa za ngumi za kichwa, anapigana pambano mengi, inawezekana kichwa chake kikawa na matatizo. Kwa hiyo itakuwa tukamskani kichwa Muhimbili. Nilikwenda mimi Muhimbili, nilikutana na Profesa Janabi na madokta wake, waliweza kunikagua kichwa na nikatoka kisaikolojia, kichwa changu kiko safi, ubongo wangu hauna matatizo, na Mandonga nikaambiwa anahitajika niendelee tu kucheza mchezo wangu wa ngumi, sina madhara aina yote.
Bana, ni mengi sana ambayo tunayasikia kutokea hapa Magomeni. Bana, niendelee kukuwakilisha kwenye yale masuala ambayo naamini kabisa utakuwa unajiuliza. Mandonga, tunaona kwenye maisha yako, lifestyle yako sasa hivi tunaiona kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tunaiona kwa wale watu ambao wako karibu na wewe wanaiona live kama hivi tulivyo sasa hivi. Tukiachana masuala mazima ya ngumi, labda kuna sehemu yoyote umefanya uwekezaji, kuna sehemu yoyote ambayo unafanya jambo lingine lolote ambalo ni nje ya kazi yako ya ngumi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kabla ya uwekezaji. Mimi nawashukuru wadhamini wangu wanaoweza kumwezesha Mandonga ili akajiwekeze. Yaani kwanza kuna Dick Sound Mall anapatikana Magomeni, Mataa, ni mzee wa crimp magari. Yaani na bosi wangu Mo Makunduchi Villa, ambao bosi Mo yuko Makunduchi Kigamboni kule ng'ambo, ukivuka kuna hoteli moja inaitwa Makunduchi. Ni bosi ambao anamdhamini Mandonga na anamsaidia kiasi kubwa, na mpaka hivi sasa muda wote wakati wote kipata pambano udhamini wake wa bosi Mo unapatikana. E bwana, na bosi wangu bosi Kaniki ambao anatokea Chanika. Sasa hivi bosi ninavyomuongelea yuko kwenye migodi yake, yuko Makongolosi Chunya. Bosi Kaniki ananipa support kubwa sana Mandonga Mtukazi. Kuna bosi anaitwa Lobby One Farmers ambao huyo anasupport Mandonga kwa kila jambo. Kabla ya kupigana afya yangu huwa mara nyingi nakwenda kucheki kwa Lobby One Farmers, na Lobby One Farmers anatoa vipimo kwa mabondia ili waende kupigana. Ni watu ambao nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki katika baraka zote. Ya, na bosi wangu anaitwa bosi, au jina lake limenitoka.
Ni bosi kweli huyo, mbona jina lilisahau?
Bosi mkubwa sana aisee. Yaani bosi mkubwa sana. Bosi Isa Tambu.
Isa Tambu.
Huyo anaitwa bosi Isa Tambu.
Mtu mwenye magari yake.
Ni mtu mwenye magari yake mjini, ni bosi ambaye anaheshimisha sio magari tu, na majumba yake na maisha yake yanaendelea safi. Na ndio maana hata wewe ulipigia simu ni kwa maana niko kwa Dick Sound Mall Magomeni. Kwa hiyo huyo ni babangu mlezi. Kwa hiyo nashukuru sana mabosi wangu wote. Mungu awabariki, awazidishie baraka, na wengine wako mikoa ya Morogoro huko watazidishiwa baraka zaidi.
Sisi tukiamua tumtafute mpinzani wa Mandonga kwenye upande wa ngumi, huenda tukawa tunabishana bishana sana kwamba sasa hivi Mandonga atakuwa anamfikiria nani sana, anamuogopa nani sana, labda kwamba huyu anaweza kanizamisha siku moja. Wewe kwa upande wako, sisi tuna majibu mengi sana ambayo yenyewe yani yanatofautiana sana. Kwa upande wako kuna bondia yote ambaye sasa hivi unamtazama kama ni tishio kwako hapa Tanzania?
E bwana, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi kama nilivyosema, we ni sababi, we ni sababiola once again. Yani Mandonga sina bondia ninamfikiria mbele anaweza kunisumbua, na sina bondia ninayomuogopa muda wote wakati wowote. Akitokea bondia yoyote mwenye uzito kama wangu, yani hiyo iwe kesho, iwe kesho kutwa, iwe baadaye, hata tukapigane jimu, yani Mandonga yuko safi, kwa sababu Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. E bwana, hapa ni kazi tu ya.
Bana, huyo ni Mandonga Mtukazi, mtu mmoja ambaye naamini kabisa kwamba ukienda kwenye pambano lake sio kwamba utaenjoy tu ngumi, pia utaenjoy vitu vingi sana, kwa sababu pia mapambano yake watu wanapenda kwa ajili ya vitu vingi sana. Mandonga sio muongeaji tu, lakini pia anaweza kumzamisha mtu na kumpiga vibaya vibaya. Sasa hivi tuna ngumi yoyote? Tuna ngumi yoyote, jina lolote la ngumi au hatuna? Tuko nazo yale yale ya zamani?
Sasa hivi bwana sina ngumi mpya. Kwa sababu ngumi mpya nitaizalisha baada ya kutoka ngumi ya SGR, ngumi ya mwendokasi. Imemaliza kazi Tanga, imemaliza kazi Bukoba. Kwa hiyo sasa hivi sasa tutazalisha ngumi mpya. Ila wakawa wakijua kabisa nimekuja na ujio mwingine. Yaani Mandonga Mtukazi hayuko peke yake. Na Mandonga mwingine nimemtoa katika pango langu.
Acha bwana.
Yaani kuna mtoto wangu mmoja ambao anakuja kwa kasi, anakuja kwa hasira kali. Yaani huyo anaitwa Mandonga Junior JR huyo. Huyo Mandonga Junior JR huyo. Yaani huyo naye anakuja kivingine. Anataka atengeneze story ya kwake yeye katika taifa hili la Kitanzania. Lazima wajue Mandonga ana kopi yake.
Ya.
Na huyo ni kijana wako kabisa wa kumzaa au ni kijana wako vipi? Yaani ni nani yako?
Ni mtoto wangu wa pili huyo.
Mtoto wako wa pili?
Ya, mtoto wangu wa pili huyo.
Anafuata nyayo zile zile.
Yaani sio poa anavyokuambia. Na kila ninapoenda huwa niko naye, simwachi mbali. Yaani huyo ndo anaitwa Mandonga Junior, Mandonga Jayala. Kila nakwenda simwachi mbali. Kwa sababu huyo mazoezi sasa anafanya naye kwa bidii mno, kwa sababu najua kabisa atakayekutana naye atatengeneza kisa kama niko na Mandonga. Sasa lazima ajue huyu Jayala au Mandonga Junior wa aina gani. Ya.
Bana Mandonga, tumeuanza mwaka 2025 sasa hivi. Mwaka uliopita tulifanya vitu vingi sana vikubwa. Mwaka uliopita nasema kwa mimi naona ulikuwa ni mwaka mzuri sana kwako, kuanzia mitandao, kuanzia kwenye kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika. So for this year umepanga vitu gani, umejiandaaje na huu mwaka na unautazamaje kwamba ni mwaka ambao labda unaweza kwenda kuwa ni mwaka wa aina gani kwako?
Mwaka huu utakuwa ni mzuri sana kwa sababu mwaka huu tusifananishe na miaka iliyopita. Yaani mwaka huu kama ukijua, yani kwanza nakwambia kwa salamu tu, mwaka huu tunampa mitano tena. Yaani mwaka huu wa mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan. Yaani huu ndio mwaka wake. Kwa hiyo mwaka huu kama tunaondoka na mama, basi mama lazima aondoke na watoto zake.
Hatuwezi kukaa kinyonge.
Yaani hakuna kukaa kinyonge. Mandonga Mtukazi anafuata bendera ya mama ilipo. Kwa hiyo sasa hivi tunapigania juhudi za mama yetu jinsi alivyopiga mwingi Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana, mimi nasema hivi, yani haina haja kuhangaika wala haina haja kukata kona, mitano tena kwa mama. Ya.
Bana, mimi ninaitwa King DI kutoka 7 Media, lakini pia nikwambie kwamba nilikuwa na mtukazi Mandonga Mtukazi. Ya Baba Levo amenikaa sana kwenye mdomo. Bana bosi, tuache kidogo. Niko na Mandonga Mtukazi kutokea hapa Magomeni kwa Dick Sound Mo, na yuko hapa bwana kwa bosi wake tajiri mkubwa kabisa. Una lolote bwana kwa tajiri?
Yani mimi kwa tajiri wangu Dick Sound Mall na mengi ya kusema na mengi nitahifadhi kwa sababu ni mtu ambaye anajali Mandonga Mtukazi. Ila nataka nifikishe ripoti kwa ndugu yangu, message hii imfikie Baba Levo. Yaani Baba Levo najua anamsumbua Mandonga, analukaruka, lakini mimi Baba Levo ni mwanangu wa damu, ndugu yangu, tumetoka mbali. Na nimemwona juzi kachukua riziki zake, anakuambia ana safari ya kwenda Uturuki. Sasa namuombea dua Mwenyezi Mungu amsaidie aende Uturuki salama, akirudi Bongo lazima tutafutane. Mimi ndo ndugu yangu wa damu Baba Levo.
Lazima na wewe uokote pale.
Kama alivyosema Baba Levo, mimi ndugu yangu, tumetoka mbali. Mimi nisipokota niokote haisaidii. Tuonane, tupeane salamu na maisha yetu yaendelee.
Bana, huo ujumbe umefika bwana.
Yeah.
Mimi sina la ziada tena kutokea hapa Magomeni. Mimi niseme tu kwamba asante kwa time yako, lakini pia kama hujasubscribe pale YouTube basi hakikisha kwamba una subscribe ili vitu viende poa kinoma noma. Naitwa King DI, King of all babes in town. Pale Instagram this is King DI, lakini pia nyuma pale ya kamera kabisa ni Ben Click. Ukiingia pale Instagram unampata kama Ben Click. Unyama ni mwingi sana kutokea hapo. Hii ni 7 Media, sina la ziada. Nilikuwa na Mandonga Mtukazi. We out.